Samueli wa kwanza mlango wa kwanza 10 na 11. Mlango wa kwanza mstari wa 10 hadi 11. 10, Samueli wa kwanza 1:10.
Tasoma. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe.
Haleluya. Rudia huo mstari wa 10.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Haleluya. Tunaambiwa kwamba alikuwa na nini?
Na uchungu rohoni mwake,
Wapi? Rohoni mwake alikuwa na uchungu. Akafanyaje?
akamwomba Bwana akalia sana.
Hakuenda kwa washauri, hakuenda kwa waganga. Haleluya. Alienda kwa Mungu, alienda kwa Bwana. Alikuwa katika kipindi kigumu. Kwa hivyo pia wewe unapokuwa katika kipindi kigumu, unapokuwa na machungu kama vile Hana alivyokuwa, pia wewe mlilie Bwana, nenda kwa Bwana, atapata kukusaidia. Hana alivyofanya, alipomlilia Bwana akaweka pamoja na nadhiri. Haleluya. Naye Bwana akaiangalia ile nadhiri ikampendeza, naye akapata kumjibu lile teso lake ambalo amepitia kwa siku nyingi. Kwa hivyo pia wewe unaweza kuwa uko katika kipindi kigumu, pia wewe ukafanya kama vile Hana ambavyo alifanya. Alienda kwa Bwana akamlilia Bwana. Alipomlilia Bwana, pia yeye akaweka ahadi ya kwamba Bwana, utakaponifanyia hili jambo, mimi nitakufanyia hivi na hivi. Haleluya. Na Mungu ataangalia ile ahadi. Mimi nilipokuja hapa nilimwambia Mungu, naomba unipe kazi. Nikamwambia, nikaweka nadhiri, ukinipa hiyo kazi, mshahara wangu wa kwanza nitauleta hapa. Haleluya. Lakini pia mimi mwenyewe hiyo nadhiri nikaiona ni ndogo, hata Mungu hakuikubali. Haleluya. Huo mshahara itakuwa haijafikia. Haleluya. Angalia ile nadhiri ya Hana, kile kitu ambacho amekihitaji chote amekipeleka hapo. Haleluya. Kikamfanya Mungu akaisikia ile nadhiri ama lile teso la yule Hana. Ile nadhiri ni kubwa sana. Haleluya. Lakini mimi ile nilishuku ama mimi mwenyewe nilijua hii nadhiri ni ndogo ambayo nimeweka. Nikasema basi hata sitaweka kubwa, kwa sababu naweza weka kubwa alafu nikose kutimiza. Nikasema ni basi. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu, unapoenda mbele za Bwana, uko katika shida, uko katika tabu, mwambie Mungu, ukiniondolea hii shida ninayopitia, nitakufanyia hivi. Mwambie mwenzako uwe kama Hana, mguse kabisa. Unapoona mambo hayaendi, mwambie unapoona mambo hayaendi, weka nadhiri kama Hana. Pigie Bwana makofi. Nami nakwambia leo hii, utakapoweka nadhiri Usiweke nadhiri ukamwambia Mungu, ukinipa kitu fulani nitakupa kitu fulani. Hicho kitu ambacho namwahidi ni kitu ambacho hata ni takataka. Haleluya. Ama hakitakugusa moyo wako ya kwamba nimetoa hiki. Lakini angalia Hana, kile kitu ambacho amekililia, amekitamani, hicho hicho ndo anasema atampatia huyo Mungu. Haleluya. Yeye alikuwa anataka aondolewe ile aibu ya kwamba hazai, naye Mungu akamuondolea. Haleluya. Ndio huwa nawaambia wale wa mama ambao wanasema bwanangu ni mlevi, anamaliza pesa mambweni na wanawake huko. Haleluya. Huwa nawaambia, mwambieni Mungu ya kwamba nataka umkomboe huyu bwanangu, ili zile pesa anazo haribu kule kwa ulevi, mimi nitakuwa nakuletea wewe. Haleluya. Naye Mungu atatenda ili akapate kuona kweli ulikuwa unamaanisha kweli. Haleluya. Kuliko ziende zikaliwe na walevi, kumletea Mungu si unabarikiwa zaidi. Haleluya. Lakini wewe baada ya kuwa umetendewa hivyo hautazileta, utaona ni nyingi. Haleluya. Kwa sababu labda kila siku alikuwa anatumia 300 huko mambweni, basi utaweza kuzileta kweli? Kama Mungu atakuwa amekuondolea huko sasa, si utakuwa uko na bwanako, mko na amani, mnaishi vizuri. Si ulikuwa unahitaji ni amani, ndoa yako iwe vizuri, ndoa yako imekuwa vizuri, lakini kikwazo sasa kitakuwa ni hii pesa ambayo umeiweka. Utasema kwamba haitawezekana, naye Mungu anamregesha tena huko. Ndio naambiwa akirudi tena huko, naambiwa anarudi na saba, wanakuja saba, ndo anakuwa mbaya zaidi. Kama alikuwa anakunywa chupa 2, inabidi anakunywa chupa 8. Kama alikuwa anaenda na mwanamke mmoja, anaenda na watatu. Akifika nyumbani hana kitu kabisa. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, nimekuja kukwambia umkimbilie Mungu katika shida yako yoyote. Jambo la kwanza, kwa sababu tumeambiwa kwamba Mungu ndiye mwanzo. Haleluya. Kwa hivyo kila jambo lako lote unamuhusisha Mungu, unaanza na Mungu, nawe utapata kuona kwamba mambo yako yanafanyika. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanalala? Kidogo wanalala. Basi situwape wakati mzuri walale. Kuna mkeka pale nje. Wale ambao wanalala na mmewapatia wakati mkajitulize, alafu utawahubiria baadaye kama hao wenzenu wameenda nyumbani. Utakuwa usingizi umeisha. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Kila mmoja asimame kwa miguu yake tunapoenda kumkaribisha baba yetu. Amina, amina. Amen. Amen.